Mama Njeri, watoto wote wako kwa familia, ndugu wake kiongozi wetu ambaye ameaga, Your Excellency, our President, the Speaker of the National Assembly, Governor, Members of Parliament, viongozi wote na nyinyi hapa wananchi wa hapa Juja na waliotutembelea. God is good and all the time. Tusalimiane asubuhi ya leo kwa salamu zake za mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Your Excellency, today is the day that the Lord has made, that we celebrate the life and the going home of the late Honorable Munya Waititu, a man, Your Excellency, whom I will say with firmness, kama mzee aliongoza familia, kama kiongozi wa wananchi, kama ndugu kwa familia aliyozaliwa. Ile maisha yeye ameishi, he has lived true to his name, Francis, a name which he shares with the Pope, the current Pope, Francis. And for those who don't know, the name Francis means free man. And the life that Mheshimiwa has lived is a free life, is a free man's life. Kwa vile mara nyingi tunaonanga kwenye eulogy, wakati watu wanatoa zile heshima zao za mwisho, wakati mtu amelala tunasemanga he lost the battle to cancer. But kulingana na vile tumesikia na vile tunavyosema, Mheshimiwa never lost the battle to cancer. Ile kitu amefanya, he has shown us that cancer can be a lesson. Kwa zile vitu zote ambazo alivyozidi kufanya kutoka siku ile aligonjeka. Your Excellency, yale mawili tu naweza kusema nikimalizia. Ya kwanza, na spika wetu wa bunge yako hapa, tarehe 21 in June 2018, Mheshimiwa Wakapee spoke in the National Assembly in Kiswahili. And Your Excellency, probably that would be the only prayer that we would want even you as our leader to see how we would make perfect. He spoke about three things. In Kiswahili alisema, Your Excellency, mimi nikiwa kwa nyumba yangu, ninaangalia nje, ninaona mpaka watoto wa kule shule ya JKUAT wakiwa wanabeba mitungi ya maji, wakiwa wanabeba maji, kuchota maji, vile kunavyo shida ya maji hapa Juja. Swala la pili alivyosema, ambayo iko kwa Hansard ya bunge, akasema hata yeye mwenyewe pahali anapoishi hapa Juja Town kwa plot yake hana title deed, na akasema title deed ni shida kubwa hapa Juja. Your Excellency, hayo mawili na ya mwisho akaongea juu ya land grabbing ambaye alikuwa anapigana naye hapa Juja. Your Excellency, if the speech that the Honorable Munya Waititu gave on that day on the 21st in the National Assembly in Kiswahili, if that would be the only prayer on behalf of the people of Juja, on behalf of the people of Kiambu, ambaye tungekuuliza, hayo tumeona ukiyafanya. Saidia watu wa Juja, tusaidie hapa hizo title deeds, maji hapa Juja iwe ni jambo, Your Excellency, ambaye itakuwa historia kwa watu ya Juja. Your Excellency, ya mwisho ambaye naweza kusema ni kwamba Francis alikuwa mbunge wa saba, the seventh member of parliament in Juja sub-county. Kutoka siku zile mbunge wa kwanza alichaguliwa hapa Gitu wa Kahengeri. Na kwa record yote ya viongozi wa Juja, ile kitu ambaye yeye ameonyesha kama ishara Ni kwamba watu wanaweza kusema mengi, wanaweza kukosana kwa uongozi, walakini sisi tunabaki binadamu na tunakuwa watu ambaye wanaheshimiana. Najua kama binadamu yeye alikuwa na mambo mengi ambaye haitoshanishi. He was not perfect, but I would say as I close on behalf of my personal friend, whom I saw all the way through even when he was sick, that though he was imperfect in many ways like all of us, he was beautifully imperfect because he made whatever was imperfect about him become what would unite us more. Mungu amlaze pahali pema kule mbinguni na ampe kikao cha waliopumzika kama yeye. Asanteni.
Asante sana.